Siku ya 19 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2020. Asante sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Medani TV. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Ulrich Matei, inasema katika mtaa wa Ibara uliopo tarafa ya Uyole kata ya Iyunga mkoani Mbeya limetokea tukio la kifo ambapo mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Jonas Yohana Mahenge, huyu ni maarufu kama Mwarabu, mwenye umri wa miaka 52, amefariki baada ya kujipiga risasi, huku akisema jeshi hilo bado linafuatilia kisa cha tukio hilo. Marehemu alikuwa mfanyabiashara wa shughuli za uzalishaji mali ikiwa ni pamoja na shughuli za uchimbaji wa madini. Taarifa za awali zinasema marehemu huyo alikuwa amechukua mkopo wa fedha kutoka benki kiasi cha shilingi milioni 100, hali iliyompelekea kuuza nyumba yake katika kurejesha fedha hizo, hali iliyompa changamoto raia huyo na kuanza kubadilika kiakili. Aidha, Kamanda Matei amesema jeshi la polisi katika mkoa huo limesikitishwa na tukio hilo, ambapo limetoa pole kwa familia, wafanyabiashara wote ambao marehemu alikuwa akishirikiana nao katika shughuli za uzalishaji, pamoja na kuwasihi wananchi kuwa na mpango mkakati wa uzalishaji wa kukopa na kutumia fedha ili kujiepusha na migogoro ya kifedha. Katika hatua nyingine, Kamanda Ulrich Matei amewataka askari na OCD wote katika maeneo yote ya kazi kuingia barabarani na kusimamia zoezi la uvaaji wa barakoa ili kuendelea kuchukua tahadhari kama agizo la IGP Sirro lililotolewa hivi karibuni.
Nawasihi na askari wangu wote kule waliko ma OCD kwenye mawilaya yao watoke waende barabarani tusimamie hili zoezi. Afande Inspector General Afande Simon Sirro ameshatoa haya maelekezo. Kwa hiyo tusikae tena maofisini, tutoke njiani kwa ajili ya kwenda kuwapata watu na kuwaambia wafanye. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukanikuta na mimi mwenyewe niko barabarani tangu asubuhi mpaka saa 9:00. Mwitikio mimi nauona mzuri kwa sababu watu wengi wananunua barakoa. Watu wengi wananunua na hakuna ugomvi, ni ile tu labda anajisikia na yeye mwenyewe wasiwasi wake kuona tu viongozi mbona wamekuja huko barakoa. Kwa hiyo naona mwitikio ni mzuri. Ni wasihi wana Mbeya wote mahali popote walipo, kila mtu awe kiongozi wa mjini. Usisubiri mpaka RPC aje. Nasema swala hili la kujikinga na magonjwa haya yatafanywa na mimi na wewe, kama tunavyozungumzia kwenye concept zetu za ulinzi shirikishi na polisi jamii, kwamba vita yoyote ya kupambana na maovu ya aina yoyote yale yafanywe na nafsi ya mimi na wewe. Ukishaliona hilo, wewe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa mtaa, ni jukumu lako la msingi kuwaelimisha hawa ndugu zetu kunawa mikono, kutumia sanitizer, kutumia barakoa, kuhakikisha kwamba hakuna misongamano kwenye gari, kuangalia level seat. Na hichi ndicho tunachoangalia pia, ujazo kwenye magari usiwe wa kutisha. Na nimeona hata magari yanapita yote yako level seat. Ukiwa peke yako kwenye gari hutakiwi uvae barakoa. Barakoa utavaa unapokuwa na mtu wa muambukiza wa kumwambukiza. Sasa unaendesha gari ina AC, kuna haja ya sasa mpaka lazima uvae barakoa? Wala maaskari wangu nawaambia usimuulize mtu anayeendesha dereva peke yake kwenye gari akiwa mtu mmoja, hakuna sababu. Mimi zoezi langu mimi naweza nikalipima ni kwenye 60%. Hatujafika 100%. Nikipima kama ni kwenda nimeshazidi nusu ambayo ni 50%, lakini tuko kwenye 60%. Elimu itaendelea kutusaidia, tuzidi kuwaomba wale wenye dhamana pia wazidi kutangazia watu sehemu za masoko, sehemu za mikusanyiko mikubwa mikubwa. Hapa unapokuona Kabwe kuna mkusanyiko mkubwa, watu wanaendelea kufanya shughuli zao, lakini kitakachotusaidia ni tahadhari ambazo wataweza kuchukua. Kwa hiyo ndio maana unaona tunalazimisha sasa hapa angalau kila anayepita barakoa, kila anayepita barakoa.
Naye mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika ameeleza juu ya uelewa na changamoto iliyopo katika kuhakikisha kila mwananchi anavaa barakoa ili kujikinga na ugonjwa huu hatari.
Sababu kubwa ni kama neno la Mungu linavyosema, watu wangu wanaangamizwa kwa ukoso wa maarifa. Na hii nairudia, watu wanapokosa maarifa wanaweza wakaangamizwa. Na ndio maana serikali imetumia gharama kubwa kuelimisha ili wafahamu nini chanzo na nini maana ya kujikinga na nini maana ya kuchukua tahadhari. Sasa kama wote wachukua tahadhari, ugonjwa huu utapotea. Tutafuata masharti, ugonjwa utapotea, kwa sababu ugonjwa hauna tiba. Tiba yake ni kufuata masharti madogo madogo, kunawa maji ya kutiririka na sabuni, kutumia vitakasa mikono kama Mimi nayo hapa, ukitakasa mikono unajitakasa, unafanya kila sehemu, unaona kabisa kweli ugonjwa wa korona unapotea. Na ndio maana Tanzania sasa hivi mataifa yote yanaisifu Tanzania kwa sababu watu wanafuata maelekezo na masharti na watu wanachapa kazi, na dunia nzima imejua Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais. Na mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuambia watu wachape kazi, tufuate masharti, huku tukiendelea kuhakikisha tunazingatia maelekezo ya wataalamu.
Naam, mtazamaji, hiyo ni taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi Ulrich Matei. Vilevile umemsikiliza mkuu wa wilaya Mbeya Paul Ntinika akieleza juu ya uvaaji wa barakoa. Asante sana, usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vilevile usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi tunapokuwekea habari mpya katika mtandao.